Leo nataka nikufundishe maana ya ndoto moja, especially kuota unakimbizwa, unapigwa, umefungwa, kuna muda mwingine umekwaluzwa. Hizo ndoto zote ambazo ni za kuonewa, kupigwa, kufanywa nini, zote. Naomba leo nikurahisishie tu. Watu wengi sana wananiuliza maana ya ndoto ambazo zina maana moja. That's why nimeona ni generalize. Tafsiri ya hizo ndoto zote ni mashambulizi ya kiroho. Sasa kuna muda mwingine inaweza likawa ni shambulio kwenye uchumi, linaweza likawa ni shambulio. Kwa mfano ukiota umekwaruzwa mikono, umeamka ni kwenye ndoto unaona kama mikono inatoka damu au kuna mikwaruzo kwenye mikono, maana yake kilichoshambuliwa pale ni uchumi. Amen. Kuna watu wanaota wameachana na mume wake, maana yake hilo ni shambulio, lakini ni kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoa. Remember, mambo yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kabla ndoa haijavunjwa huku, inavunjika rohoni. Kabla uchumi hujakufa huku, unakufa rohoni. Watu wengi hawajui hiki kitu, kwa wamejikuta kwenye shida. Na mimi nataka ulifahamu hili kwa sababu litakusaidia wewe kutembea na Mungu. Kwa hiyo ni mashambulizi. Ukiona unakimbizwa, mfano kuna wakati mwingine unashambuliwa na nini? Kwa mfano mtu ambaye anakimbizwa na ng'ombe, huyu moja kwa moja kinachomshambulia ni mizimu. Kwa hiyo unachohitaji hapo ni kukua tu na maarifa ya kuconvert kile kitu, kufahamu kwamba ni jambo la kiroho, nilitafsiri kiroho. Amen. So hizi ni ndoto ambazo watu wengi wanaota sana. Kuna muda mwingine unaota unakimbizwa alafu ni kama unashindwa kuwa na spidi. Amen. Ukiona hivyo maana yake inaonyesha uko kwenye mashambulizi, lakini nguvu za vita hauna. Maana yake wewe ni mtu ambaye unapaswa kuingia kwenye mfungo haraka sana na uombee hicho kitu kinyume. Kufunga, tunapofunga tunamaanisha nini? Tunaunyamazisha mwili. Automatic roho inakuwa na nguvu. Lakini ukiwa mtu wa kula mwaka mzima, ndugu yangu, kufunga kwa lazima, wewe utaota sana hizo ndoto, unakimbizwa, mara wanakukamata, wanakutandika mijeredi. Badala ya wewe kuota unaki. Watu wengi sana tumewafanyia huduma kwenye maombi, wanaota yule paka ambaye alikuwa anawakimbiza wamegeuka wanamkimbiza. You see, ukiona unaota unakimbizwa pia ni dalili ya kwamba kimahusiano na Mungu kuna shida sehemu. Hujafika hatua nzuri. Watu wengine wanafikiri mahusiano na Mungu ni kufunga, kuomba, kutoa sadaka. Hivyo ni vitu vya msingi sana. Lakini ukifanya hivyo alafu usiwe na mahusiano, yaani unafanya vyote hivyo alafu maisha yako machafu, huna communion na Mungu, au unaomba, unafunga, husikii sauti ya Mungu, haupati guidance yoyote, hata kwenye ndoto ukiota unadharau tu, au maana yake wewe kuna shida. Moja ya matokeo ya kufunga ni pale unapofunga ndoto zinakuaga very sensitive. Zile ndoto unakuaga ni ujumbe, lazima uandike. Wengi hawajui hili, lakini hii itakuwa imekusaidia kwa.